Usipoiacha zinaa, usipoiacha zinaa mwanadamu, usipoiacha zinaa mwanadamu, usipoiacha zinaa mwanadamu, kwa kuuza mwili wako, kutoa ubinadamu wako kwa sababu ya dhambi hiyo, kifo kinakungoja. Wewe ni mtu wa thamani. Mungu alikuumba ukiwa umekamilika. Mungu alikuumba akitaka huo mwili umtukuze yeye, umtumikie yeye. Kila anapoona ya kwamba kuna mtu wangu duniani ajione kana kwamba ni yeye yupo, lakini kitendo cha kupromoti na kuweza kuuza mwili wako na kuweza kuuza mwili wako ni kujaribia heshima kwa wanadamu, lakini pia hata kwa Mungu. Zinaa ni kitu haramu, zinaa ndio moja kitu ambacho Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Mwanadamu, jilinde, linda utu wako na binadamu wako. Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nawasalimia tena kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi niseme ya kwamba nadhani tukiwa ni siku ya tarehe 2 tena ya mwezi wa kwanza 2024, lakini usia wangu kwa yeyote mwanadamu ni vyema uchague maisha ya kuishi na Mungu. Ni vyema uchague maisha ya kutaka Mungu awe ndo control katika maisha yako, ya kutaka Mungu ndiyo akuongoze, ya kutaka Mungu ndiye awe kila upande, kila jambo unalolifanya liwe chini ya usimamizi wake. Lakini mwanadamu, Mungu alipokuumba alitaka uje umwabudu, alitaka uje ufuate sheria zake, uishi anavyotaka, na mwisho wa siku uwe yeye kamili. Sasa ni chukizo sana, hata kama ni mtoto anazaliwa na baba alafu afuate sheria za mzazi wake, hata mzazi yule hataweza kumwona mtoto yule kirahisi na lazima atamwadhibu. Sasa usitamani Mungu akuadhibu, na ndio maana wapo watumishi mbalimbali wa Mungu ambao bila shaka wanakupa taarifa hizi ya kwamba kabla maisha yako hayajawa mabaya, kabla maisha yako hujaingia kwenye majuto, ni vyema mtumikie Mungu hata kama una nafasi ya aina yoyote ile, lakini Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Niwasalimie, niwaambie tu ya kwamba mwanadamu asiyeishi na Mungu ni sawa na mtu mfu, hata kama ana survive duniani, lakini bado sifa yake ya uhai kamili anakuwa hana, kwa sababu anatembea pasipokuwa na mtu ama kiongozi wake aliyemlea ama aliyemuumba na kumfanya kuwepo. Sasa niseme ya kwamba nadhani tujaribuni sana kuishi maisha ya haki. Tujaribuni sana kuishi maisha ya haki, hata kama kuna watu ambao wanajaribu kuonekana, lakini jaribu kuishi maisha ya haki, kwa sababu najaribu kuangalia sasa hivi kwamba zinaa ni moja ya kitu ambacho sasa hivi kinapromotiwa sana. Ni moja ya kitu ambacho kimewekwa kwenye sifa, yaani kila mtu anayekifanya si kana kwamba anajuta, lakini kama biashara ambayo sasa hivi imekuwa wazi. Wakati mwingine hata ndugu zetu ama wenzetu ambao tumezaliwa nao, Watanzania wenzetu, wanakuta kwamba kwa sasa hivi wanaanza kuvaa nguo ambazo zinakuwa zipende kwa sababu ya kuishi maisha kama hayo. Sasa niwaambie tu ya kwamba ikiwa kama zinaa imefanywa kwa kama kitu haramu, mtambue ya kwamba Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Zinaa ndo moja ya dhambi ambayo huchukiza kwa Mungu, ndo moja ya dhambi ambayo Mungu anaichukia sana. Sasa wanadamu, ifike mahali tuweze kubadilika. Kama tutakuwa tukionesha hata uovu mbele ya watu wengine, lakini pia hata kwenye upande wa mavazi yetu, sisi tutambue ya kwamba Mungu atakuja tuhukumu. Lakini maisha ya kuuza, kwa nini uuze mwili wako? Yaani maisha ya kuuza mwili wako yana maana gani? Yaani kwa nini usiishi kwa namna wewe ya kujiendesha na kuishi Mungu jinsi anavyotaka? Na kama sivyo, ikiwa utaishi vizuri, kwa nini usikae vizuri ukaja ukaolewa kuwa na mwanaume ambaye mtaishi katika maisha ambayo kama mpendeza Mungu, na wala sio kuanza kuuza mwili wako. Mimi niseme ya kwamba nakupa ole sana yeyote, binti, mama, mwanamke, kijana, baba, ambaye unajaribu kuonesha zinaa kwamba ni kama kitu ambacho ni burudani, utambue kwamba Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Ilichomwa kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Mungu hakuweza kuvumilia kwa sababu ya uovu ambao aliuona unapanda juu kwake. Sasa leo zinaa imekuwa ni kitu ambacho ni biashara na imekuwa ni dhambi ambayo inaenda kasi zaidi, lakini pasipo kujua madhara. Kwanza ni muda, yani ni dhambi ambayo unajizalilisha utu wako, unajizalilisha ubinadamu wako, unajizalilisha. Itakiwa uishi, ujiishi maisha kujitunza, utunze mwili wako, usichezewe chezewe, eh? Lakini kwa sababu ya kwamba hata ugonjwa wa ukimwi uliokuja, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni kama kwa sasa hivi hata mtu aliye nani kama anaonekana kama ana ugonjwa wa ukimwi, na ndio maana mnafanya mkiwa na viburi ya kwamba mtatumia dozi. Lakini mimi niwaonye sana ya kwamba Miili yenu hiyo Mungu aliyoiumba ni ya muhimu sana. Miili yenu Mungu aliyoiumba ni ya muhimu sana. Miili yenu Mungu aliyoiumba ni ya muhimu sana. Ni vyema mngeishi maisha ya haki, ni vyema mngeishi maisha ya Mungu jinsi anavyotaka kuliko kuanza kuzalisha miili yenu na hatimaye mje mwende jehanamu. Zinaa ni moja ya dhambi ambayo Mungu alihukumu, ni moja ya dhambi ambayo Mungu alichukizwa nao, kwa sababu ni dhambi ambayo hutoka ndani ya mtu, ni dhambi ambayo ndio maana katika maandiko mengi yanasema kwamba dhambi zote hutoka nje ya mtu, lakini zinatoka ndani ya mtu. Yaani kwamba ni kitendo ambacho kinashamiliana mwili na mwili, ni kitendo ambacho kwanza upango, lakini pia hutoka ndani ya mtu, yaani kinashamiliana mpaka mtu akakifanya, jua kwamba shapanga muda mrefu na anajua kwamba atakutanikia wapi. Sasa ni vitu ambavyo tuishi ni maisha ya haki, tusijizalilishe. Wewe ni mwanadamu wa thamani sana, lakini ikiwa hautaona thamani yako na kuweza kuuza mwili wako ovyo na hatimaye kuwa ni moja kwa mwili ambao unakuwa unachezwa na kila mtu, utaonekana ovyo sana. Hakuna raha yoyote na umaarufu katika dhambi hiyo. Yaani sije katokea mtu kajipromoti ama kajipandisha ya kwamba labda kwa sababu unafanya hivyo wewe ni mtu ambaye unaonekana kana kwamba ni mtu wa mjini. Lakini nataka nikwambie ni ujinga na uumbwa ulionao. Yaani wewe uzalia na mnyama, kwa sababu mnyama ndiye anaishi maisha hayo ya kuwa akitamani tu, akiona tu mnyama mwenzie anaenda kumpandia. Lakini mwanadamu tuishini kwa staa sana na kwa kujilinda. Lakini dhambi hiyo sasa hivi imekuwa ni dhambi ambayo ina kasi zaidi duniani. Ila mimi nikuonye, nikusii, kumbuka wakati wa Sodoma na Gomora Mungu aliichoma kwa sababu ya zinaa. Zinaa ndio moja kitu ambacho humtenga mtu na Mungu kwa sababu ya uovu kama huo. Kwa hiyo badilikeni, naamini ya kwamba rehema za Mungu, nafasi ya kutubu ipo, lakini usipoacha kifo kinakungoja. Amen.